Ehe.
Ndani ya Motown, Motown.
Yeah.
Yeah, E square double A in the house now.
Au sio?
Bwana, kiukweli tumekuwa tuna bang mara kadhaa hapa na track zako nini.
Ndio.
Yeah, so leo imekuwa bless umekuja mwenyewe hapa na naamini kuna vitu vingi maybe ambavyo watu wako itabidi wavisikie kutoka kwako, au sio?
People, vipi?
Yeah. Wewe, huu ni wimbo ambao umekutambulisha kabisa, huu Niamini.
Yeah, ndio ngoma yangu ambayo imepenya kiukweli.
Sogea mic kidogo, sogea mic. Yeah.
Sababu nikiangalia hapa kwenye platform yako naona kabisa jina lako jumlisha hilo jina la huo wimbo.
Yeah.
Yeah, kwenye YouTube. Yes.
Ndio maana najiita E square Niamini kwa sababu hiyo ngoma ya Niamini naona kama ndio naanza yani.
Yeah.
Hizo nyingine za mwanzo hizo zilikuwa intro.
Okay.
Lakini hapa ndo naanza sasa muziki.
Sawa, E Square umekuwa ukifanya kazi na Eli Beats kwa muda mrefu sana.
Ah, kitambo sana.
Lakini mpaka right now bado unaendelea kufanya naye kazi. Kipi ambacho kimekufanya wewe na Eli Beats muendelee kufanya kazi pamoja? Kipi special kutoka kwa Eli Beats?
Kiukweli brother Eli mimi mwenyewe namkubali. Namkubali sana kwa sababu tangu tulipokutana 2019 kipindi hicho ndo nikarekodi ile ngoma yangu Sichoki.
Yeah.
Tangu niliporekodi pale nikawa narekodi kwa Eli. Kila nikija ni kwa Eli na niliunganishwa na brother yangu mmoja hivi anaitwa Mankenzo.
Yeah, Mankenzo.
Yeah, si unampata?
Ah, familia huyo.
Yule ndo aliniunganisha na Eli Beat. Kwa hiyo kuanzia hapo hadi leo yani.
Okay.
Yaani nikija Mo lazima niingie kwa Eli Beat.
Haujawahi kwenda kwa producer mwingine yoyote?
2022 nilienda Dar es Salaam kwa Side Mtu Hatari.
Yeah.
Nikarekodi ngoma moja hivi singeli ambayo inaitwa Naogopa.
Naogopa.
Ipo YouTube pale.
Lakini bado Eli unaona na vitu vyake ambavyo kwingine havipo.
Unyama upo kwa Eli.
Au kipi zaidi ambacho unakifurahia kwa Eli? Huwa anakusaidia kwenye uandishi sometimes au kuna discount kidogo ya maokoto, fedha inakuwa ndogo tofauti na sehemu nyingine?
Hamna, kwa sababu gani? Brother Eli ni mtu ambaye mtu wa watu tuseme. Yaani ukimwambia kitu anakuelewa.
Yeah.
Ukimwambia bwana msimu mwenzako kidogo nimebanwa, ila ngoja tufanye hiki kitu nitamalizia siku fulani au mwezi fulani, anakuelewa. Yaani ndio hicho ninachokipenda, ni muelewa, ni mtu wa watu yani.
Yeah. Kwa Eli akikwambia chochote kile unakichukua na unakiamini kama ngoma yako inaamini, au sio?
Yeah. Yeah, nakubali. Yaani naamini.
Hajawahi kukwambia swala kutoka Kilosa uje town kwa ajili ya kuendeleza harakati zako za music?
Ashawahi kuniambia kitambo tu. Ila sasa kutokana na mambo ambayo
Hiyo hauiamini hiyo. Hiyo umeikataa kwa Eli kwamba yeah.
sijaikataa, muda bado.
Yeah.
Muda bado. Sema kutokana na mambo ambayo muda mwingine anakaa ovyo kidogo, ndio maana naona kama anachelewa hivi, lakini mimi town lazima niingie.
Yeah.
Lazima niingie, Mungu akibariki tu naingia.
Yeah.
Ya muda wote yani.
Sawa. Kufanya muziki kwako kuna ugumu gani sasa hivi? Kwa sababu najua mzangu umevuta jiko bana. Uliona mapicha picha Instagram na vitu kama hivyo, status mama kavuta jiko na vitu kama hivyo. Na wasiwasi wangu ilikuwa wewe kuendelea kufanya music baada ya kuvuta jiko. Ya, vipi ya baby mama anaruhusu wewe uendelee kufanya hizo harakati au kuna ugumu wote au kipi ambacho kipo baada ya wewe kuwa na mke?
Kiukweli namshukuru sana Mungu. Yaani kanipa chaguo ambalo ni sahihi. Yaani chochote nitakachofanya yeye mwenyewe anasupport. Yaani mpaka anakuja huku Morogoro, nakuja hapo kwa Eli, kuna ngoma nataka nikaachie. Tumepanga wote, sio kwamba nimepanga mimi mwenyewe.
Ah.
Yaani hapa alipo kila kitu anajua. Na yupo kaja ila hajaja tu hapa.
Kumbe yupo.
Ila hajafika hapa.
Bana, afikia shemeji bana.
Sema yupo.
Vipi unatumia nguvu kubwa kumfanya aamini kazi zako, kwa sababu yeye ana historia ya kuachana na mpenzi wake kisa mambo ya muziki. Yaani mpenzi wake alikuwa anaona kama yani alimtengeneza katika njia ambayo usifanye hiyo ili wakae kwenye mapenzi yawe perfect, kwa sababu anaamini msanii anaweza kukutana na video vixen akawa na tamaa akasaliti na vitu kama hivyo. Wewe ni rahisi tu au kuna nguvu nyingine ambayo unapush kwa ajili ya kuhakikisha anaamini kazi yako na anakuacha huru?
Kiukweli hamna ambayo nguvu natumia, nguvu kubwa hamna, kwa sababu yeye mwenyewe ni mwelewa. Nikimwambia kitu ananielewa, alafu nimemweka wazi tangu mwanzo kabla sijamuoa, anajua kuwa mimi ni msanii.
Yeah.
Yaani anajua kabisa mimi naimba. Kwa hiyo amekuja kwangu anajua kuwa anaenda kuolewa na msanii. Kwa hiyo ina maana mimi mambo yangu, mitikasi zangu zote anazielewa. Kwa mfano kama kuna shughuli hivi, bwana mimi mwenzako anaenda sehemu fulani, fresh yani tunaagana fresh fresh, kama naye anakuja, tunakuja wote kama hivi tumekuja, ila akasema mimi media sitokwenda.
Yeah. Ila nakusikiliza nikiwa nyumbani.
Yaani ananisikiliza, yupo kwa brother yangu tu hapo.
Anakusikiliza.
Ananisikiliza hadi sasa hivi.
Sawa, mimi wasiwasi yangu ni moja tu. Sasa hivi unaendelea kufanya muziki kwa sababu ndio umevuta jiko hivi karibuni. Vipi ukishaanza kutengeneza familia sasa, mtoto, watoto wawili watatu na vitu kama hivyo, unadhani utaendelea na hizo harakati za music Au itafika kipindi muziki kama haukulipi utaamua kuuacha kwanza udili na familia?
Hamna, siwezi nikauacha kwa sababu muziki ni kitu ambacho kipo ndani yangu, yani ni genius. Yani kipaji ambacho nacho. Nimeumbwa nacho, ina maana kuacha, kusema niuache hapana, ila labda tu nitulie afu niendelee, lakini kiukweli mimi muziki nakubali, siwezi nikaacha. Yaani muda wote.
Una ratiba ya interview Planet FM, then kuna ratiba kesho ya kwenda shuleni kwa ajili ya ripoti ya mwanafunzi au kikao cha wazazi. Mtoto wako yupo huko labda. Wapo utafanyaje? Utajigawanya hapo? Na mama labda na majukumu mengine pia. Mzazi wa kiume ndo anahitajika zaidi ya kwenda huko kwenye hayo majukumu ya mtoto. Ndio kitu ambacho nafikiria kama kinaweza kikaja kufelisha mipango ya muziki baadaye.
Kuhusu mambo hayo, unaweza ukaongea na mwalimu, naongea na mwalimu na headmaster, anambia bana, mimi na dharura imetokea, naenda sehemu fulani. Kwa hiyo mimi mambo yatakayoongeleka mtakuja kunijuza, nitayatekeleza.
Yeah.
Yeah.
Yeah, kuna ile story yako naikumbuka, ushawahi kunihadithia namna ambavyo kuna wauni wakawa wanatumia majina ya baadhi ya mastaa, watu maarufu kupiga fedha zako. Umejifunza nini kwenye situation kama zile ambazo zilitokea?
Na nikikumbuka ile tukio naumia sana kwa sababu nilipoteza hela nyingi.
Yaani kuna watu wamepiga hela kwa jina lako.
Yaani walipiga hela kupitia jina la mtu fulani wakaniambia wanataka ni manage. Tulikuwa kikundi, tulikuwa watu kama sita hivi. Tulikuwa watu sita, yule jamaa akajiita yeye ni mdogo wake na Said Fella. Si unaona?
Kwa akatumia brand ya Fela.
Said Fella, eh.
Mmetapeliwa.
Kipindi kile.
Eti mimi bana.
Kipindi kile
Unataka nisikie kwa sababu kuna mdogo wangu mmoja juzi kati anataka aingie Mkenge.
Nataka pigwe
Anaambia mwanangu nimeongea na Irene Uwoya.
na
Ameniambia anataka kusupport watu.
Kuna moja niliona
Nikamwambia Uwoya, amesemaje? Changie si shilingi ngapi?
kuna moja niliona mtu akapost picha ya Zuchu kabisa. Anamwambia tuma basi hiyo sasa hivi niko kijijini, nikifika mjini nitumie wimbo wako ili niingize chorus.
Sio unakuwa vipi?
Kwa tuma 200,000 kabisa hiyo ili nikifika mjini basi niende kwa stukizi pa rekodi chorus nikutumie.
Sasa tutakuja kuendelea, usisahau hiyo story. Tukirudi hapa tunaenda break mzee wangu.
Haya, poa, amani.
No doubt.
Kwa hiyo sisi tumeenda pale kama tukatumbuiza. Basi mimi nikaimba, ndo mara ya kwanza nashika mic hapa. Nikaimba, akanikubali, akasema sasa hapa nataka vijana hadi kuanzia sita hivi waende ya Moto Bendi, mimi ni mdogo wake na Saidi Fella. Ya Moto Bendi sasa hivi imekufa, inatakiwa ianzishwe nyingine. Basi mimi nikawatafuta wenzangu, tulikuwa tunaitwa Chiwecho Sanaa Group.
Chiwecho. Okay.
Basi tukakusanya kusanyana, tukapiga tizi ya kutoa.
Na hapo hapo.